Tumefika kile kipindi kizuri ambacho watu wengi wanakuwa wanategemea kwa hamu, haswa watu ambao wanakaa hapa Marekani. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 tarehe 15 ni muda mzuri watu ambao wanaenda kuhesabisha tax zao, yani wanaenda kujaza tax return. Huyu muda ni muda ambayo kila mtu anapaswa kuwa makini, haswa kama wewe hutaki shida na serikali kwa hii miaka, kwa sababu serikali ya Marekani imeshaunda muundo wa kutaka kukamata watu wote ambao wanakuwa wanapita kinyume na sheria. Ndio maana watu wengi unakuta wanadaiwa na serikali hizo hela ambazo wamepewa kwa miaka iliyopita, na miaka inayokuja wataendelea kuwa wanakamata watu, kwa sababu lengo lao sio la kukupa hela wewe, ni la kukuhakikishia kama wewe hela ambazo umelipa zinaenea au kama hazienei. Wakikuta hazienei, wanakuambia wewe unapaswa kurudishia serikali. Mara nyingi watu kama sisi wahamiaji au watu ambao mnaongea lugha yangu, hamfanyi kazi zinazowalipa hela nyingi sana, mnapewa tax return. Wale watu ambao wana business, wale watu ambao wana vitu vingi, ndo unakuta wanatumikia hela nyingi sana maraki na maraki, ndo wanapaswa kurudishia serikali. Lakini mtu kama wewe unapaswa kupewa hela ya tax return. Acha nikwambie sasa vitu ambavyo unapaswa kuzingatia katika hiki kipindi cha kujaza mataksi. Wewe unapaswa kujiuliza katika akili yako, je, kwa nini IRS inakuwa inatutumia mabarua ya kusema tulete vidhibitisho vya kuonyesha huyu mtoto ni wangu, na wakati wewe ndio ulimzaa, wanajua ulimzaa. Leta vidhibitisho vya kuonyesha kama wewe ulienda katika haya masomo, kama una business, kama umejaza vitu gani kwa mataksi yako, vitu kama hivyo. Mara nyingi sio kosa lako, ni yule mtu ambaye anakujazia. Na kwa kipindi kama hiki ni wakati mzuri sana wa kufikiri na kuamua maamuzi sahihi. Kama unataka mimi nikujazie mataksi, na wazia sio mara ya kwanza kuniona, mnakuwa mnaniona kwenye social media, nakuwa nawaambia watu jinsi gani wanaweza wakajishika hapa Marekani, maendeleo, ushauri na vitu vingine. Unaweza ukanitafuta, na acha nikupe namba ambayo unaweza ukatumia kwa kunitafuta ili nikujazie mataksi yako. Ni 615-293-4240. Na irudilia 615-293-4240. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutumia kwa kunipigia mimi kama una shida ya kujaziwa mataksi. Wateja wangu ambao nilijazia kwa miaka iliyopita, karibu tena tuendelee na kusaka hela. Najua hakuna mwenye ameshakuwa na shida ya hela ambazo mimi namjazia kama sio kitu kingine ambacho ulisababisha kwa miaka iliyopita. Na kama mtu anapata shida yoyote ile, na kuwa anafuatilia hali yake mpaka wakati anapewa hela zake. Na wewe usikuje kuwa katika wale watu ambao wanakuwa wanadaiwa na serikali kwa tukosa kidogo kidogo. Acha sasa nikupe mambo jinsi gani unapaswa kuzingatia hiki kipindi na vitu ambavyo unapaswa kuwa makini navyo. Kitu cha kwanza, kama wewe ulifanya kazi kwenye kampani tofauti tofauti, unapaswa kuhakikisha zile W2 zako zote au 1099 unaziripoti kwa ule mtu ambaye anakujazia mataksi. Wakati utanipigia simu, hakikisha una hizo document zote ili nizijaze katika mataksi yako. Na kitu kingine, watoto wako wote unapaswa kunitumia social security zao ili niandike majina vile ambavyo yanakuwa yanaandikwa kwenye social security, na zile social security number zisikuje kuchanganywa changanywa, inaweza kaleta shida kubwa. Na kitu kingine ambacho unapaswa kuwa makini nacho ni kuleta state ID. Kama huna state ID, una document yote ile, driver license, vitu kama hivyo, hizo document tunakuwa tunazihitaji. Kama una business, ni vizuri kuniambia kama una business, ili business yako nayo niitie katika mataksi yako wakati nakujazia. Epukeni watu ambao watakuja kudanganya wakwambie, bwana wewe nakutilia business kwenye hela zako ili upate hela nyingi, nitakuandikia kama ulienda college na wakati ukaenda college. Kipindi hiki tuko kwenye teknolojia ya hali ya juu ambayo ni viko rahisi sana kunasa mtu ambaye anakuwa anapita kinyume na sheria. Hebu nataka ujiulize kitu kimoja hapa. Hapa Marekani, kama unakaa hapa Marekani, ni kitu gani unaweza kufanya haswa kama kwenda kwa masomo bila kutoa social security yako? Hicho ni hakuna. Na IRS wana database, wana system ya wakitaka kutrack mtu kama anaenda kwa masomo rahisi sana. Ni kama 1 2 3 kwa hesabu, wanaweza wakakunasa hapo hapo. Sasa watu ambao walikuwa wanajidanganya kwa miaka iliyopita, wakati kama ni wanafunzi na wakati sio wanafunzi, walikamatwa na walirudisha zile hela zote ambazo walipewa na faida juu. Hebu imagine umepewa dola 10,000 na wakati haki yako ilikuwa dola 9,000.
Hiyo 1,000 inakusababishia shida ya kuhakikisha ya kusababisha na zile ambazo ulipewa uzirudishe kwenye IRS, kwa sababu wakikunasa kwa kitu kimoja na vitu vingine vinakuja nyuma, wanakuwa wanasema na hiki na hiki na hiki na hiki, vinakuwa ni mlolongo wa vitu vingi mpaka unakuja kujikuta wewe mwenyewe unakuja kudaiwa na wakati hungepaswa kudaiwa, na faida juu unalipa. Kama umepewa 10,000 utakuja kulipa 12,000, wanakata hela ambazo zinaitwa penalty za interest ya zile hela zako zao ambazo wamekupa. Na kitu kingine ambacho unapaswa kuepukana nacho ni hawa waanza mwaka wa kujaza mataksi. Jameni, kama mtu najua hana experience hivi vitu vya kujaza mataksi, na wewe mwenyewe unaweza kutangazia watu kama najaza mataksi hata kama hujui chochote kile kuhusu mataksi. Na watu Waafrika wengi wanakuwa wana trust watu, anamletea document zake, hebu nijazie, anakujazia, unasubiri hela we mwaka mmoja, miaka miwili, hakuna. Wakija kuangalia eti hela taksi zako zina makosa hiki na kile, hiki na kile. Hakikisheni mtu ambaye mnatafuta ule mtu ambaye mnajua hicho kitu anakiweza na ameshawahi kukifanya, kwa sababu kutangazia watu ni simple sana kwa hizi social media tuko nazo kwa sasa hivi, na kupotosha watu inawezekana na iko rahisi. Na kitu kingine ambacho unapaswa kufanya wakati unaenda kujaza mataksi, hakikisha unauliza maswala haya matatu mtu ambaye atakujazia mataksi. Je, umetia zile W2 zangu zote? Kwa sababu hicho nimeshagundua watu wanaojazia mataksi, watu wanakuwa wanajaza kisha wanaacha W2 moja nyuma ili yule mtu apate hela nyingi, na akipata hela nyingi inamfurahisha yule mteja wake. Wewe mwenyewe unafurahi, yeye wamenipa hela nyingi, kwa sababu hutajua kama ametoa hiyo W2 bila wewe kukagua zile document ambazo amejaza mbele ya kuzituma. Hicho kitu unapaswa kukiangalia. Na kitu kingine muulize, hujanitilia business ya uongo kwenye taxi zangu? Ukikuta ameitia, mwambie, bwana, mimi sitaki shida na serikali, hiyo business itoe. Kama mimi nitapewa 12,000, nipewe hizo 12,000. Kama hiyo 1,000 inaongezeka, bwana, bora ni kule hiyo yenye haina shida, yenye sitashinda kuzunguka kule kwa RSC, kuwatumia hivi karatasi, kufanya hivi. Unajua jinsi gani inachosha wakati mtu anakuwa naenda kusamba kule kwenye RS. Yaani kama kuna deni moja ambalo unapaswa kuepukana nalo ni deni la RS, deni la serikali lolote lile. Ukikuwa na hilo deni hutapata citizen. Ukikuwa na hilo deni kuna benefit zingine ambazo huwezi kupewa. Passport huwezi kuipewa wakati una deni la RS. Wanakuwa wanauliza eti hiki kitu uko na deni nacho, hiki uko na deni nacho, yani vinakuzuia kwa vitu vingi. Jameni, tukweni makini, tusikuje kuwa tunajipotosha au tunaangukia kwenye shimo juu ya kitu kimoja. Tafuta mtu mwaminifu. Si tuko hapa tumeshaifanya kwa miaka na miaka, tuko tunasaidia watu, tuko tunasaidia watu ambao wameshakuwa na shida za mataksi, wengine haswa hata hawajui cha kufanya. Mimi niko hapo kwa kutetea haki yako mwaka huu. Sitaki mtu yoyote yule akuje kusafa, akuje kuhangaika. Kama hujawahi kunitafuta, hebu pima mwaka huu uone kama nitakufanyia vitu vingi na vitu vizuri. Namba kama hujaipata, namba yangu ambayo unaweza kunitafuta ni 615 293 4240. 615 293 4240. Hiyo ndo namba pekee ambayo unaweza kunitafuta mimi, kisha naweza kusaidia kukujazia mataksi yako. Kuweni makini, msikuje kupotoshwa, kwa sababu mwaka huu kuna watu wengi ambao wameamua kuzunguka, kutembea masteti, kutembelea watu, eti leta W2 nikujazie, fanya hivi na hivi. Chukua hatua moja bila kupelekeshwa, bila kufanya nini. Una miezi 4 na siku 15 za kujaza mataksi. Hakuna kitu cha haraka. Kama unataka hizo hela haraka ni kweli, lakini hebu imagine huyo mtu ukimpa, kama akikufanyia vibaya, hizo hela usizipate, si kukawia, utakawia tu. Na kuomba kuwe na vute subira, kisha usubirie muda wako, wakati utafika utajaziwa. Na kama utanitumia document zako ukiona mimi siwahi kukujibia, ujue niko na wateja wako wametuma mbele yako. Ukuwe calm, yani usubiri. Kizuri chote kinaenda kwa utaratibu. Mimi niko professional, najua kitu ambacho nafanya na nitawafanyia kwa kiroho safi tu. Nawapenda sana. Chukua hii video, nitumie ndugu zako, rafiki zako, watoto wako, wajukuu na watu wengine wote kwenye social media zako zote, ili watu wajue kitu cha kufanya. Siko hapo kwa kupromote mimi mwenyewe, niko hapo kwa kukupromote wewe, usikuje kupata shida, kwa sababu uko mbele wewe ndo utakuja kuhangaika. Na kupenda sana. Mungu azidi kukulinda na kukupa afya njema katika mwaka wa 2025. Tunawapenda.